Mimi ni chizi wa muziki, mimi ni chizi wa filamu, mimi ni mchizi wa kazi ambayo naifanya bora nadhani masuala ya muziki na football, sio? Kabla ya kuingia kwenye football niliwahi kuwa msanii wa maigizo na ngoma kwa miaka kama 7 hivi. Kwa hiyo nilichukua nikiamini kwamba ni character tu ya kawaida, lakini nilikuwa najua kama napaswa kuwajibika, kuwa na uwezo wa kutengeneza character sasa ambayo itaishi kusudi watu wakiangalia wanavutiwa, wanaendelea. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nilikiona kwenye ile character, nilimuona ni mshikaji fulani tu hivi amepoa kama nilivyokuwa mimi, lakini ili kumpa test ndio maana niliamua kumfanya kidogo awe chakaramu. Na nadhani sauti ya Lieutenant Leon au Captain Leon kwa wakati mwingine, kwa sababu alikuwa na madaraja mawili tofauti, ili wafanya watu wa enjoy kumwangalia Leonidas au Leon Lieutenant.
Kumekuwepo na labda nimekutana na mtu mmoja akaniambia uchambuzi wa soka siku hizi hauridhishi, ni kwamba imekuwa ni kama mabishano na hauna analysis ya kiundani zaidi. Wewe unaiangaliaje kama mtu ambaye uko kwenye soka?
Tuko wengi na I mean, wako wengi wachambuzi lakini namna ambavyo labda wamekuwa wakideliver content zao ndio imekuwa shida kidogo. Lakini bahati mbaya, bahati nzuri au mbaya, ukisoma media utaambiwa kabisa mlaji ambaye yuko nyumbani ni mchambuzi mzuri kuliko wewe ambaye umekaa pale kideoni au wewe ambaye una present pale. Kwa hiyo teknolojia nayo kuna namna yake imetusaidia kuongeza ufahamu kwa watu. Ndio maana hata ukiongea kitu ambacho ni cha uongo ni watu rahisi kukuambia hicho ni uongo. Ukipindisha kidogo neno ni rahisi watu kukuambia umepindisha neno, na ukienda straight ni rahisi watu kukusifia. Kikubwa ambacho kinatugharimu ni wengi ambao wamezuka pasi na kukubali kufanyaje? Kujifunza. Tuambiane ukweli, kwa sababu kuna watu 100 lakini wanaowika ni watatu au watano. Kwa nini hawa wanne watano wanawika na mnafanya kitu kimoja? Wana credibility kwenye kazi zao, wamejiridhisha na research zao wanazozifanya, wana uhakika na kile ambacho wanawaambia raia. Ndio maana raia wamechukua nafasi wakawaamini, na mwisho wa siku ikawa kitu kizuri zaidi. So ni kitu ambacho kusema kweli kinakwaza, kwa sababu kinaingilia hata profession yangu mimi. Kuna muda naweza kuwa nachambua, kuna muda naweza kuwa mtangazaji wa kawaida na haileti picha nzuri. So kwa sisi wachambuzi tujifunze zaidi ili wanaoangalia, wanaofuatilia waridhike. Tujiridhishe kwa sababu kuwa mchambuzi ni kuwa na uhakika na unachokisema, umejiridhisha kwa chanzo kisichopungua kimoja au chanzo kimoja cha uhakika. Kwa hiyo kama ukiwa umeweza kufanya hilo, maana yake utawini mioyo ya wanaokuangalia. Lakini pia na wanaoangalia nyumbani, kuna wale ambao wana rush kwenda kufanya judgments, wanaofuatilia wachambuzi wao. Mtu anakimbia tu moja kwa moja, wewe mpuuzi, sijui kitu gani kitu gani, kabla, alafu baadaye anakuja kukwambia aha, lakini tayari ushamhukumu. Na wewe ambao unaangalia, jiridhishe, pita naye, alafu angalia namna ambavyo unaweza kumhukumu kama ni jambo sahihi amelifanya au sio sahihi. Lakini kwangu binafsi, kukosolewa kwa mtindo huo, I don't know kama ni picha nzuri.
Tuame hapo. Timu kubwa mbili ambazo zina ushindani mkubwa sana Tanzania, zina usajili mzito sana ukiutazama. Na hebu tuambie tathmini kwa mechi chache ambazo zimechezwa.
Nadhani tuna ligi nzuri, tuna timu nzuri kwa kila mtu ambaye ameona raundi mbili zilizopita za ligi kuu. Sio Simba, sio Yanga, sio Azam, sio Mtibwa, sio Kagera, wala sio Geita waliopanda, sio hawa Namungo, sio timu yoyote. Watu wote wamejipanga vizuri, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa na uhakika kwamba mpaka ligi inaingia mapumziko wiki mbili ya kimataifa, Polisi Tanzania atakuwa anaongoza ligi tena kwa idadi kubwa ya magoli na mchezo mzuri ambao ameuonyesha mwanzo. Kwa hiyo so far imekuwa ni ligi nzuri, imekuwa na introduction nzuri. Hapa awali ukiniuliza nitakwambia we've got the best league so far.
Yeah, sina maswali mengi kwa sababu tucheza, labda nimalize na kitu kimoja cha mwisho. Wewe tunakujua mtu wa mpira. Mambo ya mziki wapi wewe?
Mimi ni shabiki mkubwa sana wa muziki na sijaanza leo, unajua eh? Mimi I've been a Alikiba fan tangu hapo, lakini pia nimekuwa shabiki wa muziki mzuri. Sio kwamba eti nimejiegemeza tu upande mmoja. Mimi binafsi napenda muziki, aina ya muziki ambao anafanya Ali, mahadhi yake, na nimekuwa shabiki wa muziki tangu hapo. Muziki wote mzuri mimi nasikiliza, iwe ni hapa Tanzania au sehemu nyingine kokote, mimi nasikiliza. Naujua muziki kwa sababu niliwahi kujaribu nyakati fulani wakati niko kwenye sanaa. I can sing, napenda live band na yeah, ndio sababu kubwa ambayo inanifanya kuwa hapa. Lakini pia ni kwa sababu ya ukaribu tu na Ali.
Ulijaribu kurekodi ama ulijaribu kufanya kabisa?
Niliimba kabisa na record zangu mbili hivi ndani.
Na ulienda studio?
Yeah.
Ilikuwaje? Hebu tuambie kidogo. Unajua labda watu wanajiuliza.
Ni mapenzi tu, yani ule muziki kwa namna ambavyo tumekuwa tukiufanya. Kulikuwa na baadhi ya watu walikuwa wakiimbaimba pale chuoni, wanakwambia hebu jaribu hiki, ukawa unajaribu, Shimo unaweza kufit kwenye chorus yetu, jaribu kufanya na nini. Then nikaja nikaingia huo mkenge, nikajikuta nimerecord na wimbo mmoja demo mpaka leo somehow
Tutaitoa.
iko tu, lakini hapana, siwezi kuitoa.
Tuiweke YouTube content hizi.
Yeah, sure, lakini sina hakika kama nitaitoa.
Kwa asilimia fulani, hebu nipe tathmini kidogo ya album ya ngoma ambazo umezisikia leo.
Big album, a big person with a big album. It's lit. Ali Kiba. Yani imestahili namna ambavyo watu wamesubiri kusikia album kutoka kwa mfalme. Inapendeza na nafikiri anastahili pia kuitwa jina la mfalme. Karibuni amefanya vurugu na nyimbo nne ambazo pia ziko kwenye hii album, eh? Lakini mpaka sasa hivi ngoma ambazo nimezisikia kutoka kwenye album yake ni album ya kusikiliza. Ni album ambayo yoyote ambaye yuko hapo nje anatamani kusikia. Yani mtu ambaye mimi namuita msanii bora Afrika, Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, huyo hapa Ali. It's a big, big, big bomb album.
Msanii wako namba 1 kwa Tanzania ni huyu.
Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Afrika, dunia, kwa sababu inawezekana wapo wasanii wanafanya vizuri, eh? Lakini tunasikia tu mdundo, labda unavutiwa na mdundo. Mimi navutiwa na mdundo anaofanya na pia naelewa kile ambacho amekiimba, ameimba Kiswahili, sio? Kwa hiyo kwangu ukiniambia nafasi ya kuuelewa muziki na nikachuja nikachagua, this is the best artist for me. Africa, East Central Africa, Africa itself, the world, voila.
Umetisha sana mwanangu.
Thank you.
Mzee Wamikito Nunu.